Tupeleke Tendere.
Rais William Ruto amewahakikishia wanafunzi wanaotarajia kujiunga na vyuo vikuu na vile vya kiufundi mwezi ujao kuwa hakuna atakayekosa kusajiliwa kutokana na ukosefu wa karo.
President yesterday ordered that all the students who have been admitted to various universities na ambao sana sana hawajashika laini ya hii mfumo, rais amesema kwanza waripoti shule, serikali itafuatanisha na pesa baadaye.
Haya yanajiri baada ya ripoti kuwa ni asilimia 30 tu ya wanafunzi waliomba mikopo au ufadhili wa masomo katika vyuo vikuu. Wizara ya Elimu ilielezea changamoto za uthibitisho wa mpango mpya wa ufadhili.
Elimu ndio inaleta usawa katika taifa letu la Kenya, na ndio sababu tumeajiri walimu wapya 56,000 watakaotusaidia kusomesha watoto wetu.
Ruto aliyezungumza hayo wakati wa ziara katika kaunti za Kisii na Nyamira ameahidi ushirikiano na viongozi wa eneo hilo katika kufanikisha maendeleo na ustawi wa kiuchumi.
Tutafute
Kuhusu gharama ya maisha, Ruto amerejelea mpango wa serikali wa kuongeza tija ya kilimo, akitangaza kuwa serikali imepunguza zaidi gharama ya mbolea.
ndio ile mbolea niliwaambia tutapunguza mbolea, tumetoa shilingi 7,000, sasa tumefikisha shilingi 2,500. Sikizeni,
Wakati wa ziara hiyo, rais amewataka viongozi wa upinzani kuwasilisha ajenda zao katika mazungumzo kwa mujibu wa sheria, wakati huo huo akirejelea pendekezo la kubuniwa kwa afisi rasmi ya kiongozi wa upinzani.
Kazi imebaki ni ya wananchi, hakuna tena kazi ya viongozi. Nyinyi mlimaliza kazi ya viongozi, si mligawa viti yote mkamaliza? Hapo hakuna tena mambo ya viti, viti iliisha.
Kauli yake inajiri wakati ambapo mazungumzo yamepangwa kuanza rasmi katika juma moja lijalo.
Simba, mimi nilikuwa mtu ya ODM, si namna hiyo? Sasa siuambie wale wananifanyia maandamano, mbona mnafanyia maandamano mtu wetu, na mtu wetu ndio rais, mtu ya ODM William Ruto ndio rais. Maandamano ni ya nini?
Majibu Kitsao, Runinga ya K24.